Tena watazamaji, ili niendelee kuwajuza vile hali ilivyo sasa hivi kule Machakos County, ambapo muda wote kuanzia sasa hivi viongozi wa Linda Mwananchi watakuwa wanaingia kwenye ibada, alafu baada ya ibada watakuwa wanaelekea moja kwa moja mpaka kwenye ziara zao za kisiasa za Linda Mwananchi Rally. Na kama vile ambavyo mnaona hapo kwenye screen, watazamaji wangu, ndivyo hali ilivyo sasa hivi, kwa sababu viongozi mbalimbali wameanza kuwasili. Tunamuona gavana James Orengo yuko amefika, tunamuona Edwin Sifuna, tunamuona Onyonka na viongozi wengine mbalimbali ya timu ya Linda Mwananchi. Wengine watakuwa wanajiunga na hii timu masaa ya baadaye, wakati watakuwa wanaendelea na ibada yao ya Jumapili ya leo. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi pale ground, huku maelfu ya wananchi wakiendelea kuwasili kuwapokelea hawa viongozi wa Linda Mwananchi, ningependa kuomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka tena zaidi kule Machakos County, na kwa mara ya pili timu ya Linda Mwananchi inaleta ziara zake za kisiasa pale Machakos County ili kuendelea kujiandaa vile ambavyo wataendelea kuungana ili kumfurusha ama kumng'atua William Samoei Ruto mamlakani kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Kwa upande mwingine, nao viongozi wa Linda Ground wakiongozwa na Oburu Oginga leo watakuwa kule Kisumu Wabiro Kirembe Grounds, na kama vile ambavyo unaona hapo kwenye simu mtazamaji wangu, maandalizi yalianza kufanyika hapo jana na kila kitu kiko tayari, na pia mkutano sasa hivi umeanza. Kuna supporters wa Oburu Oginga ambao wameanza kufika pale ground wakiendelea kuwasubiri viongozi wengine wa hii team ya Broad Based Government ama team ya Linda Ground ambayo bado inaendelea kumkwamilia William Samoei Ruto, wanataka kufanya coalition. Kwa hivyo siku ya leo watazamaji wangu, ni fahari wawili ambao tutakuwa tunashuhudia vita vyao maeneo tofauti. Linda Ground itakuwa kule Kisumu County, nayo team ya Linda Mwananchi iko Machakos County. Je, ni wapi ambapo tutaona kutakuwa na uwepo ama umati wingi wa watu? Kumbuka watazamaji wangu, mikutano kama hii imekuwa ikifanyika, lakini tumekuwa tukiona vile ambavyo hii timu ya Linda Ground imekuwa iking'ang'ana, imekuwa ikitaabika kuwakusanya wananchi. Unaona idadi inakuja kidogo, na hata hawa viongozi wanakuwa heckled. Wanaulizwa Sifuna yuko wapi, wanaulizwa Babu Owino yuko wapi, James Orengo yuko wapi? Haya maswali watazamaji wangu bado yataulizwa siku ya leo, kwa sababu hao ni viongozi ambao tulijua kabisa wangechukua usukani baada ya baba Raila Amolo Odinga kuiaga dunia. Lakini unaona wale ambao wanaendesha hii ODM sasa hivi wanaendesha kwa tamaa zao, hawaendeshi kwa manufaa ya mwananchi, hawaendeshi kwa sababu ya kumsaidia mwananchi, bali ni kwa kunufaika wao kwanza, ndiposa sasa baadaye wakuje kumfikiria naye mwananchi atafaidika na nini. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali inaendelea kushuhudiwa siku ya leo, na nitakuwa naendelea kuwajuza zaidi vile hii mikutano itakuwa inafanyika maeneo mbalimbali kama vile ambavyo nimekuelezea. Kisumu kuna Linda Ground, halafu naye upande wa Machakos Town kutakuwa na Linda Mwananchi ambayo itakuwa inaelekea mpaka maeneo ya Mlolongo kuanzia saa 9 hapo barabara watazamaji wangu zitakuwa zinaelekea pale Mlolongo ili kupokelewa ama kuendelea na ziara zao za kisiasa za Linda Mwananchi. Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu kutoka kwa Edwin Sifuna na pia kutoka kwa Oburu Oginga akizungumza jana vile ambavyo wataendelea kuungana ili kuimarisha hiki chama cha ODM. Mpaka sasa hivi watazamaji wangu, hakuna juhudi zozote ambazo zimefanywa na Oburu Oginga ama hii ODM ya Linda Ground kumfurusha ODM ndani ya kumfurusha Sifuna kutoka ndani ya chama cha ODM. Unaona vile ambavyo baada ya mahakama kupinga kufurushwa kwa Edwin Sifuna, ODM walinyamaza. Hata wao wenyewe wanajua ODM ni Sifuna na Sifuna ndio ODM. Hapo ndio roho ya baba iko, watazamaji wangu, hawawezi kumfurusha hivi hivi. Na ninajua sasa hivi wanajutia ni kwa nini walikuwa wamemfurusha Edwin Sifuna. Laiti wangelijua hawangedhubutu, kwa sababu ODM imesambaratika na kiwango kikubwa zaidi ya 70% ilienda pamoja na Edwin Sifuna, Babu Owino na kina James Orengo. Kabla sija kuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Haki ya Mungu khwalikha busuma obwo ne kamasakari mala buya nnyo, buya nnyo.
Baliekho busuma bwe kamasakari sekali kario? Bwe bikenga buno bwaikhosia waena. Bwaikhosia waena. So sisi hatutatishwa kama vijana, tutasonga mbele. Jambo lingine, tumekuja hapa Bungoma wakati taifa zima liko ndani ya huzuni kwa sababu ya kisa ambacho kilifanyika pale katika shule ya utumishi. Watoto wetu wadogo wachanga sana, zaidi ya wasichana 16 wamekufa ndani ya moto pale utumishi. Na ukiangalia ripoti ambayo tunapata, wanachukua watoto 200 wanajaza ndani ya domu ya watoto 100. Mlango wanafunga na mtu anapotea na kifunguu. Wewe niambie, kama serikali iko ambaye inajali wananchi na inalinda wananchi, kisa ambacho kilifanyika utumishi hakingefanyika. Walikuwa wapi wale ambao kazi yao katika Ministry of Education ni kuhakikisha safety standards are followed within our schools? Hawakuwepo, walituangusha. Jana tunaambiwa juzi ya kwamba Wamarekani wamekataa citizens wao wenyewe ambao wako na Ebola wasiingie Marekani. The Americans themselves are sending away their own citizens who have been affected by Ebola. Lakini mkora mmoja hapa Kenya, kwa sababu amepatiwa pesa, anasema tuletewe hawa wagonjwa wa Ebola hapa Kenya. Mimi nataka nimwambie Mheshimiwa William Ruto, hiyo hatutakubaliana na wewe. Haya mambo yote ambayo umefanya, vile mjumbe mmoja amezungumza hapa, tuachie uhai wetu, tupambane na hali yetu. Hauwezi kutuletea ugonjwa hapa, na wewe tunajua hauna ule uwezo hata kutatua malaria. Bado malaria inaua watu hapa, watu wanakufa na ugonjwa zenye hata tuwezi sema hapa, ati bilharzia bado inaua watu, alafu unasema wewe ni expert wa mambo ya Ebola. Haitawezekana. Sasa nataka nikamilishie hapo, niseme sisi wanalinda mwananchi tunaamini kwamba kutoa William Ruto peke yake inasuluhisha 80% ya shida ambazo tuko nazo. Immediately he is out of office, 80% of our problems will go, kwa sababu ni mtu mwenye roho mbaya. Hapa Nzoia nimekuwa naongea na wakulima leo, wananiambia leo ndio miwa yako ikatwe, na tunahitaji permit na unahitaji uhonge mtu ndiye akupatie hiyo permit.
Maji kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali inaendelea kushuhudiwa sasa hivi, huku changamoto na misuko msuko ikiendelea kushuhudiwa ndani ya chama cha ODM. Kwa kweli hii ODM, watazamaji wangu, iko na kibarua kikubwa cha kufanya ili waweze kuzungumza kitu kimoja, wahakikisha kwamba wamekaa kwa meza moja na Edwin Sifuna, wajue vile ambavyo wataendelea mbele, kwa sababu siku zinazidi kusonga na sasa kufanya coalition na William Samoei Ruto wakati ODM imesambaratika ni jambo ambalo linazidi kuwa gumu. Najua matakwa ya William Samoei Ruto ilikuwa ni kunyakua hii ODM iweze kumsupport, lakini unaona sasa hivi baada ya Edwin Sifuna kuondoka na asilimia kubwa ya supporters, sasa hata William Samoei Ruto anashindwa ataanzia wapi. Kuna wale supporters wachache ambao wamebaki, hatusemi ya kwamba Edwin Sifuna ameenda na wote, lakini unaona asilimia kubwa ya supporter wa ODM wameenda na Sifuna, Orengo na Babu Owino. Nakomea hapo watazamaji, lakini msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwajuza kutoka kule Kisumu, Wabiro, Kirembe Grounds, na pia kutoka kule Machakos Town pamoja na Mlolongo ni yapi ambayo tunatarajia kutoka kwa timu ya Linda Mwananchi leo. Edwin Sifuna ako na ujumbe gani kwa watu wake ama wafuasi wa Linda Mwananchi? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment watazamaji wangu kabla sijatamatisha. Na kukumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.